Wachezaji wa Simba wakifikia 75% ya uwezo wao kama Simba wanavyocheza, basi ushindi kwa Simba itakuwa ni kama kufunga Ramadhani, ni fardhi. Kama wakifikia 75 tu, wala hawahitaji kufikia 100, itakuwa ni kiama, wala 90 itakuwa, wafikie 75% ya uwezo wao, yani ile uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na kama timu, wakifikia 75% Yanga hawezi kupungua kula chini ya goli mbili.
Mm. Mm.
Yani hizo mbili ndio minimum, lakini tatu kwenda mbele, kwa sababu uwezo wa wachezaji wa Simba kwa hivi sasa, kama unaweza kwenda kumfunga Vita Club kwao Kinshasa kwenye mechi ya Champions League, kama unakwenda kuwafunga Ahli ambayo ni bingwa mtetezi wa Afrika, mwana fainali wa klabu bingwa wa dunia aliyecheza na Bayern Munich, unamfunga Dar es Salaam, unakwenda kucheza Cairo, dakika 30 za mwisho Ahli wanazuia, wanapaki basi.
Mm.
Sasa hao wakifikia asilimia 75, no way. Ingawa najua ziko lugha zimezoeleka sana Tanzania, naziita lugha za uzamani mno, kwamba mara nyingi, na nimemsikia hapa Yusuf wakati anaongea na King Kibaden anasema ubora wa kikosi hauamui matokeo ya mchezo baina ya Simba na Yanga.
Mm.
Mimi si muumini wa hizo terminology za kizamani, kwa sababu tunaziamini katika huo ni uzamani.
Mm.
Ni kwa sababu tu nje ya mpira wenyewe labda kuwe na makando kando. Lakini kama hakuna makando kando, timu bora always inapaswa kushinda, unless otherwise kuwe na makando kando au fluke. Sometimes fluke ipo, mimi huwa naikubali fluke ipo, lakini hakuna fluke, hakuna makando kando, no way Yanga kupata hata sare na Simba.
Mm.
Ni dhambi, ni kuutendea dhambi mchezo wa mpira wa miguu.
Sports Arena.